Maisha ya binadamu huanza wakati mtoto ameland katika dunia, maana ndio anahesabiwa kama mwanadamu na ndio kisababu anapata shindano ya BCG. Anaweza sasa kuingia katika registry ya kuonyesha kwamba huyu ni mwanadamu na anahesabika katika nchi.
Kama ningekuwa mama mimi singekubali kitu kama abortion. Unaona? Abortion kwa sababu iko maisha yako iko hatarini kwanza wewe mwenyewe.
Si support abortion, lakini in case maisha ya mama iko hatarini kulingana pengine amepata mimba na imeenda kwa mshipa na iwezi survive mpaka miezi 9 azae, hiyo ndio inaweza ruhusiwa tu itolewe.
Maisha ya mama yakiwa hatarini pale, unajua sasa ni kitaalamu, ili kuokoa mama ni afadhali sasa hapo.
Me, I'm a original Catholic. I don't think you kill the baby, you save your life. I don't know whether it is also good. So better die all of us, and that will chapter be closed.
Kuna mimba zingine zenye hazifai. Mwanamke mwenyewe, we ulikuwa tu na tamaa na umempatia mimba accidentally, hiyo itolewe, hiyo iende, unasikia?
Abortion, it's not supposed to be legalized kwa ajili hawa madaktari watatake advantage na itakuwa highway for them to make money, na abortion ni more expensive kuzaa normal kid.
Asili ya nchi ni jamii, na asili ya jamii ni familia, na familia hutengenezwa kutokamana na kuwa na uhusiano wa kijamii baina ya mume na mke.
Sidhani kuna mama atabeba mimba kama hataki, especially kama mtu amekuwa amenajisiwa. Huyo mama anakuanga na shida mingi sana. Kwa hivyo sasa I don't think kuna mwanamke atapenda kubeba ile mimba hataki ama kutoa ile mimba hataki. So in real sense hii kitu iwachiwe wanawake wa decide wenyewe, wao ndio hubeba mimba.